Aliyeelimika, mwanaume imara na madhubuti ni mwanaume anayeandamana kutafuta fedha ili ajenge uchumi wake na wa familia. Hayo ndiyo maandamano wanaume na vijana tuyafanye, kupambania maisha yetu, sio kupambania wanasiasa wenye ajenda zao ndani ya hayo maandamano. Andamana kulima shamba, andamana kufuga, andamana kuendesha boda, andamana kwenye bajaji, andamana kuleta uchumi. Hata ukirudi nyumbani na kifurushi, kama ni mchele, kama ni jogoo, kama ni maharage, mama anakwambia baba, karibu ndani, kwa sababu wewe umerudi na kitu wapi? Mkononi. Wewe unarudi na makwapa yananuka jasho kutoka kwenye maandamano. Kina mama mnawapokea? Kina mama mnawapokea? Kina mama wanataka baba arudi na kifurushi. Uongo kweli? Kina mama oye! Na raha ya kina mama masela, niwaambie, ukisharudi na kifurushi, ukiingia ndani unakuta kuna ugali juu ya meza, na mama akikupokea pale anakupiga na busu kwanza kwenye uso. Mwa. Na ukisha kula busu unaenda pale kwenye meza, mama anakwambia baba, chagua, unakula ugali huu kwanza au unakula kwanza? Wewe unajichagulia ule nini kwanza. Kwa nini? Kwa sababu umerudi na msosi mkononi. Uongo kweli? CCM oye! Watu wa Tarime hoye! Kwa hiyo akitokea mtu anakwambia mambo ya hovyo, mwambie hatuwezi kufanya hiyo biashara ya kukujenga wewe, ututumie sisi kama mitaji. Tunaelewana vizuri? Watu wa Tarime tunaelewana vizuri? UWT moto moto na uchungu wa mwana. Viva vijana, viva! Kazi ya kulinda taifa ni kazi ya vijana wa nchi hii. Mwalimu Nyerere alianza kupigania uhuru akiwa kijana mdogo. Alipata kuwa waziri mkuu akiwa na umri hajazidi miaka 30. Hajafika 40 kapata madaraka makubwa. Ameileta nchi mpaka leo tumerithi taifa lenye upendo na umoja wa namna hii. Lakini watu kwa uchu wa madaraka wako tayari lolote litokee ili wao wapate madaraka. Chama cha Mapinduzi tunasema lindeni amani na utulivu, ndio mtaji pekee tulionao ndani ya taifa letu. Na sijui niwaambie nyinyi, maana nina vitu vingi naweza nikavua hata shati hapa. Waislamu mpo hapa? Asalamu alaikum. Takbir! Wewe kama ni Muislamu, ametokea mtu anakwambia nenda ukaandamane, mwambie hapana, sifanyi hiyo biashara. Kimbilia msikitini, kapige dua, mapepo yamtoke ndani ya kichwa chake. Ndiyo. Na Wakristo mpo hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa mnaenda kusali nyinyi? Wangapi mnaenda kusali? Mwe wa kweli mbele ya Mungu, ambao huwa mnaenda kanisani. Hebu punga mikono. Nyinyi mnaenda kanisani? Hebu tuone kama ni kweli, tujaribu hapa, au mnasemaje? Hebu twende kwa sauti kubwa. Cha kutumaini sina ila kwake Yesu nasimama. Damu yake na sadaka. Raha sio raha. Sasa wewe kama ni Mkristo, anakuja mtu anakwambia fanya vurugu, fanya maandamano, nenda kanisani, piga hiyo nyimbo, shusha maombi, pepo mbaya huyo amtoke anayetaka kuleta shida hapa Tarime. Wangapi tunakubaliana? Hebu peperusha mikono ya baraka namna hii. CCM oye! Wana Tarime oye! Na hapa nimeona wapo wazee, namuona mzee wangu huyu hapa. Hawa ni waasisi walipigania uhuru wa nchi hii.
Na wengine wapo bibi zangu hapa, na wao wakifuatwa na watu wakaambiwa wafanye mambo yasiyofaa, pigeni wimbo huu mzee wangu, mwambie hivi: ni kinda langu lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Alafu bibi anadakia anasema, samahani baba, mi bado msichana, tena sijamaliza masomo, nifanye nini kukuwacha siwezi, nachoka kabisa. Kuna mtu ataandamana hapo? Masela mpo? Masela mpo? Vijana mambo vipi? Na wewe mtu akikufuata msela akakwambia andamana mwanangu, akakujaza na maneno matamu kwamba wewe ni kamanda na hujawahi kwenda mgambo, mwambie hiyo noma hatufanyi. Mwambie hiyo noma hatufanyi. Alafu ondoka ukiwa unamwambia mitambo yangu fati au waisabati. Star tofauti ndo zinatuweka kwenye chati. Wengi hawataki, wengine wanaamaki, na hii beat ya P-Funk inaitambalia kama staki. Alafu mwambie check navyotembea, check navyoenea, check makiki na snare, check wanavyonielewa. Nawakilisha hip hop ndio sababu niko hapa baba. Pesa ndio kitu sina na nitazisaka daima. Mtu mzima mwanaume, majukumu lazima. Game ni ngumu, nabadilikia hum hum, nasukuma hip hop gurudumu, na koma hum hum, nazidi kutema sumu. Game ngumu, commercial niggas wanapum, mistari na wahukumu, hawajui wanachosema, kwenye show wana hema, wamechoka mapema, mistari yao hapo vipi? Una msela ataingia humo? Masela andamaneni kutafuta pesa, sio kubeba ajenda zilizochanganyikiwa. Kazi yetu kama vijana ni kulinda taifa hili. Taifa hili linatuhitaji vijana kuliko watu wowote. Umri wetu sisi ni miaka 30, 40. Maandiko yanasema umri wa kuishi ni miaka mingapi? 70. Ukiwa na nguvu ni mingapi? 80. Kama una miaka 20, maana yake una miaka 50 ya kuishi. Kama una 40, bado una 30 ya kuishi. Kama una 30, bado una 40 ya kuishi. Maana yake vijana, msipolinda taifa lenu, maana yake nchi ikiharibika, hatuna taifa lingine. Na wanaochochea mavurugu wengi ni umri wao umeshakwenda. Uongo kweli? Mtu ana miaka 60 ndio anasema mambo yaharibike, amebakiza miaka 10 aondoke. Kataeni, msichanganyikiwe. Kwa hiyo hapa kama kuna mtu ana miaka 70, maana yake yeye ni muda wowote. Ni Biblia imesema, sio mimi. Kama una 75, maana yake ni kwamba upo kwenye kipindi cha uangalizi, Mungu anakupa neema tu. Lazima tulinde taifa letu na tulilinde kwa wivu mkubwa. Tusikubali mambo yatakayoleta shida. Na wengine wanasema kazi haifanyiki. Nimesema awali, miaka 5 10 iliyopita Tarime haikuwa hivi. Tarime ya leo imebadilika. Tarime ya leo ina maendeleo. Na niwaambie hapa vijana, mara nyingi wanaosema fanyeni fujo, wao wana biashara zao wanazifanya, uongo kweli? Wanaingiza pesa, uongo kweli? Na wanamiliki na magari na malori, uongo kweli? Maana yake familia zao mkate unakwenda vizuri, uongo kweli? Wewe ukiharibu maisha yako hawezi kuja kukuonea huyo huruma. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kinasema tuandamane katika kutafuta uchumi na maendeleo yetu na ya taifa letu. Hilo jambo nilipenda niliseme ili mwenye masikio na afanye nini? Mwenye masikio na afanye nini?